Wakati wa Soka Chap Chap, kipindi chako cha michezo ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka makao makuu ya Global TV Mori Sinza jijini Dar es Salaam. Na leo kama ilivyo kawaida yetu tunazungumzia habari za kitaifa pamoja na za kimataifa. Utakuwa na mimi Sale Ali Jembe pamoja na wadhamini wetu Mkwabi Supermarkets pamoja na Binsum Tires. Habari ya kwanza ni kuhusiana na klabu ya Yanga na kocha Luc Eymael. Wakati klabu ya Yanga ikitangaza rasmi kumtimua kocha Luc Eymael, raia wa Ubelgiji, shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza kulifikisha swala la kocha huyo katika shirikisho la soka la kimataifa maarufu kama FIFA ili liweze kuishughulikia swala hilo. TFF imesema italipeleka swala hilo FIFA ili Eymael hata kama ataondoka Tanzania asiweze kufanya vitendo hivyo vya kibaguzi ambavyo vinaonyesha kuvunja haki ya wanadamu, lakini pia kudhalilisha upande mmoja. Tayari Yanga imeshatangaza kumfukuza Eymael kutokana na kitendo chake cha kuonyesha ubaguzi, akiwaita mashabiki wa Yanga wanaonekana kama nyani. Eymael amefanya hivyo katika sauti yake ambayo imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akionekana kuzungumza maneno hayo akilaani kitendo cha mashabiki kumzomea kutokana na mabadiliko kadhaa ambayo amekuwa akiyafanya katika timu yake, akiwaita hawajui lolote kuhusiana na mchezo. Hata hivyo, kupitia mtandao wa kijamii tayari Eymael ameomba radhi, akieleza kwamba kitendo hicho alikifanya akiwa katika hali ya hofu na wasiwasi, kwa sababu alipata hofu huenda walikuwa wameshindwa kupata nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara ambayo walikuwa wametaka kumaliza akiwa katika nafasi hiyo. Nafasi hiyo ya pili Yanga wameipata baada ya kushinda mechi yao ya mwisho kwa bao 1-0 dhidi ya Lipuli ya Iringa, na kocha huyo alisema kama watashindwa kutoa ubingwa basi angependa washike nafasi ya pili ambayo hata hivyo mpaka sasa haina faida kubwa kwa Yanga zaidi ya heshima. Wakati huo huo, ukiachana na swala hilo la TFF na Yanga, wadau mbalimbali wa mchezo wa soka wakiwemo wale kutokea Simba, CEO wa Simba Senzo Mazingiza pamoja na msemaji wa Simba Haji Manara wamelaani kitendo hicho cha kocha huyo raia wa Ubelgiji kuwaita mashabiki wa Yanga akiwafananisha na nyani na kusema hakipaswi kupewa nafasi na kitendo hicho kinatakiwa kulaaniwa kwa nguvu sana ili kuhakikisha watu kama Eymael hawajitokezi mara nyingine kwenye mpira wa Tanzania, lakini bara zima la Afrika. Pamoja na kikosi cha Mtibwa Sugar kusalimika kubaki ligi kuu Tanzania bara kikiepuka kuteremka hadi daraja la kwanza, kocha mkuu wa timu hiyo Zuberi Katwila amesema yupo tayari kutupiwa virago. Katwila amesema anaamini kabisa msimu huu wa 2019-20 haukuwa mzuri kwake na anaona hali jinsi ilivyokwenda hakuwa akistahili kubaki Mtibwa Sugar, lakini yeye yuko tayari kuendelea kuitumikia timu hiyo kama mabosi wake wataona anastahili kuitumikia ili aweze kubadilisha mambo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Mtibwa Sugar ililazimika kupambana hasa katika hatua za mwisho kushinda mechi tatu ili kujihakikishia inakaa katika nafasi ambayo itaepuka kuteremka daraja, na hadi mwisho wa ligi na kwisha ilifanikiwa kushika nafasi ya 14 na kujiondoa katika dimbwi la timu zilizoteremka daraja. Na mwisho ligi na kwisha, timu nne ambazo ziliteremka daraja moja kwa moja ni Alliance kutoka Mwanza, Lipuli FC ya Iringa, Ndanda FC ya Mtwara pamoja na Singida United ambayo iliaga mapema kabisa katika ligi kuu Tanzania bara na kujihakikishia nafasi ya kurejea ligi daraja la kwanza. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa. Na sasa soka chap chap, haraka haraka tunaruka katika habari za kimataifa, ambayo leo tutakuwa na habari moja tu ambayo ni gumzo, nayo ni kuhusiana na kubaki kwa Aston Villa katika ligi kuu ya England. Mshambuliaji Mbwana Samatta wa Aston Villa ametoa shukurani kwa mashabiki wa Tanzania wote ambao wanaamini walimwombea dua kuhakikisha Aston Villa inabaki katika ligi hiyo, huku akisema anaamini wengi walikuwa wanatamani kuendelea kumuona tena katika ligi hiyo kwa msimu unaofuatia. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Samatta amewashukuru mashabiki yao na kusema naamini dua zao kwa sababu walitaka wamuone akiendelea kuichezea timu hiyo katika ligi kuu ya England zimesaidia yenyewe kubaki katika ligi hiyo. Aston Villa imebaki katika ligi kuu England baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya West Ham Ikiwa ni mechi ya mwisho ya ligi hiyo na ambayo imeisaidia kubaki katika ligi kuu England. Kawaida kwa Tanzania, ligi kuu England ndio inayotazamwa na mashabiki wengi zaidi ukilinganisha na ligi nyingine, na imepata mashabiki wengi zaidi ambao sasa wanaifuatilia ukilinganisha na miaka ya nyuma, baada ya Samatta kuwa Mtanzania wa kwanza kufanikiwa kucheza katika ligi hiyo. Samatta ataenda kuweka rekodi nyingine msimu ujao wa kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza misimu miwili katika ligi kuu ya England akiwa na Aston Villa ambayo ilimsajili akitokea KRC Genk, timu ya ligi kuu nchini Ubelgiji. Na huu ndio mwisho wa Soka Chapchap kama nilivyokuambia tokea mwanzo, kwa kushirikiana na Mkwabi Supermarket pamoja na Bridgestone Tires. Sasa tunashusha miguu yetu chini na kusema mpaka wakati mwingine katika kipindi chako cha Soka Chapchap. Ulikuwa na mimi Sale Ali Jembe. Mambo yamekwenda chapchap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.